Boriti la Anga.
Watu hawatakukumbuka kwa umaarufu au utajiri uliokuwa nao, bali watakukumbuka kwa jinsi ulivyogusa maisha yao. Siku moja, bilionea Femi Otedola wa Nigeria alipoulizwa kama anaweza kukumbuka jambo lililowahi kumpa furaha maishani, alijibu, nimepitia hatua 4 mpaka kufahamu furaha ya kweli, alijibu bilionea Femi Otedola. Hatua ya kwanza ni pale alipokusanya utajiri wa kufa mtu, lakini hatua hii haikumpa furaha ambayo alikuwa anahitajia maishani mwake. Hatua ya pili ni pale alipokusanya vitu vya thamani na kuwa navyo nyumbani kwake, lakini hatua hii haikumpa furaha ambayo alikuwa anaitarajia kwenye maisha yake. Hatua ya tatu ni pale alipomiliki asilimia 95 ya diesel nzima ya Nigeria na kumiliki migahawa mikubwa barani Asia na meli kubwa za utalii, lakini hatua hii haikumpa furaha alikuwa anaitarajia katika maisha yake. Hatua ya nne na ya mwisho ni pale rafiki yake mmoja alipomfuata na kumwomba akanunue baskeli 100 ili awasaidie watoto walemavu na kufanya hivyo. Wakati wanakwenda kuwakabidhi watoto hao hizo baskeli, aliona mng'ao wa watoto usoni mwao wakati wamekaa kwenye zile baskeli wanaziendelesha. Wakati anataka kuondoka, mtoto mmoja aling'ang'ania miguu yake akamwambia, naomba uniachie ili niweze kuondoka. Mtoto yule akaendelea kushika miguu yake. Wakati anafosi ili aweze kutoa miguu yake, mtoto yule alikumbatia na kwa nguvu huku hataki kuiachia. Bilionea Femi akainama na kumuuliza, je, unataka nini chengine? Mtoto yule akamjibu, nataka kukumbuka uso wako, hata nikutana wewe mbinguni niweze kushukuru tena. Jibu la mtoto si tu lilimpa furaha ya kudumu, bali lilibadilisha mtazamo wake kuhusu maisha. Alisema bilionea Femi Otedola wa Nigeria, nimekusamehe ila sitakusahau, ni kibwagizo cha wote uliowagusa kwa mabaya. Tenda mema, usitende mabaya, maana imeandikwa, ukiua kwa upanga utauliwa kwa upanga. Unasema Mungu apokei maombi yako, wakati wewe haupokei simu za wenzako. Kwa hali hii, nani wa kulaumiwa? Alikuandalia na kusomea makala hii si mwingine bali ni mchawi wa maneno, Mr. Richard Job.
Boriti la Anga.